Kozi wanakwambia ukitaka usimuue mtoto mapafu basi usimtume aiwashe sigara, ni vyema zaidi uende mwenyewe hivyo. Bwana, kutoka mitaa ile ile ya Talent Online TV, hii ni Talent Update, lakini pia Talent Info. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, ni vyema zaidi ukagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia ukatana na notification, ili kumaanisha kwamba pia mchongo mzima kutoka Talent Online TV utakuwa unapata. Bwana, kama ilivyo ada kukusogezea info mbalimbali zinazo trends kupitia social networks. Yes, this is another day and this is another time. Hebu tukusogezee issue moja kutoka kwa Vanny Boy, mtoto wa Mbeya, Chuma mwenyewe kama anavyojiita. Hivyo tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo viliweza kumpandisha sana Rayvanny wakati mwaka 2020 unaingia ni kuhusiana na Flowers ambazo aliweza kuachia. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa ni za tofauti na za kuvutia, lakini pia recently anatamba na ngoma yake akiwa amemshirikisha Dulla Makabila. Ni ngoma fulani ya kizazi, ni mfumo wa singeli. Nadhani kwa wadau ambao mnamfuatilia Vanny basi mtakuwa na mnagundua na ongelea issue gani. Vanny ni kama mwezi ya nadhani mwezi huu wa tatu aliweza kuachia ngoma yake akiwa na Dulla Makabila, ikiwa ni official audio lakini pia singeli. Tunafahamu kwamba muziki kidogo lazima uende ukurudi huku. Yes, sasa recently na ni kwamba ameshaweza kuachia official video na ni moja kati, tunafahamu maudhui ya singeli yanakuwa ni ya vile vile tu kama audio inavyojieleza, lakini utofauti kidogo aliofanya Rayvanny ni kama picha zinavyojieleza hapo. Location amewatafuta wadau fulani hivi, Mabuza man, kama ngoma yake anajulikana kwamba Miss Buza, amewatafuta washikaji wa Buza na amechill nao kijiweni kama hivyo. Miondoko inaenda vile vile inavyohitajika, lakini ili tu kuwaweka attention mashabiki zake kupitia Instagram account, kama msanii lazima aachie moja kati ya kitu, lakini pia ni kitu cha tofauti kidogo. Kama Rayvanny anataka kutangaza muziki wa singeli kwenda kuwa international zaidi, basi baada ya kupitia kwenye Instagram account ya Rayvanny, nikaweza kuona moja kati ya status ya caption ambayo ameweka kupitia Instagram account yake, na nikaona hapana, kutokana na maneno ambayo ameyaandika sio vibaya nikatengeneza kitu nikakuweka na wewe ukaelewa moja kati ya vitu ambavyo Vanny Boy ameweza kuviposti. Kwa nini nasema kwamba Vanny anataka kupeleka muziki wa Singeli International? Kupitia Instagram account ya Rayvanny ameweza kuandika maneno haya baada ya kuachia video. I mean, ni caption ambayo imeweza kuambatana na video hiyo. Nitaisoma, inasema hivi: If you don't know, this is a typical sound from Tanzania. Swahili sound, it's called Singeli. Feel the vibe and let me know if you like it. Goma lenu hilo hapo wadau, Miss Buza, link in my bio. Chui featuring Dulla Makabila. Video directed by Risa Mzava. Au sio Eris Mzava. Hivyo Extra Focus. Ni kwamba ukiangalia caption ya Rayvanny, aliweza kuanza kwa maneno ya lugha ambayo imetoka kwa wenzetu kule, na hii ni kutokana kwamba Vanny ni moja kati ya wasanii wakubwa, yes, na akaunti yake inafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo alipofanya muziki wa Singeli, kitu ambacho nimekigundua ni kwamba anahitaji kusupport muziki wa Singeli ufike mbali. Hii ni tofauti na wasanii wengine wanaweka caption tu. Tumeona kina Harmonize wamefanya Singeli wengi tu, kina Lava Lava kule, lakini kwa Rayvanny imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu ya caption ambayo ameiweka. Hii kitu ambayo nimeigundua nikaona sio vibaya, lazima nikushirikishe kwa sababu wewe ni mdau ambaye unafuatilia muziki wa Singeli au ni mdau ambaye ni moja kati ya mashabiki wa Rayvanny ama anavyojiita mwenyewe Chui hivyo. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukatambua hilo. Lakini sisi pia Talent Online TV tunahakikisha tunakusogezea kile kitu ambacho kinapaswa kukufikia wewe hapo ulipo. That's why tunakwambia tuko live, lakini pia tuko live na maisha. Basi nirudie caption ambayo ameweka Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema if you don't know, this is the typical sound from Tanzania. Swahili sound is called Singeli. Feel the vibe and let me know if you like it. Goma lenu hilo hapo wadau. Miss Buza link in my bio. Hashtag Chief featuring Dulla Makabila. Video directed by Eris Mzava and Extra Focus.
Niseme sina la ziada, ni kwa uchache tu tumeona sio vibaya kukushirikisha mdau wa nguvu. Ni ngoma hiyo ya Rayvany ikiwa ni official video kabisa baada ya kuachia official audio kama wiki 3 hivi au mwezi unaweza ukawa unaenda kuisha maana kumalizika sasa hivi, lakini ameamua kuja na official video. Link kwa bio yake kama alivyoelekeza, lakini pia kwetu sisi ni vyema ukagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe ili uweze kupata info kama hizi, lakini pia ukaturn on notification. Asante, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine kutoka hapa Talent Online TV.